Bana, siku hizi habari za RIP zimekuwa nyingi sana, zile rest in peace zimekuwa nyingi sana kuliko zile za hongera, nikimaanisha congratulations. Hizo zimekuwa ni hadimu sana kuzipata. Na maswali yamekuwa ni mengi sana kwenye vichwa vya watu, hata vyombo vya habari vimekuwa na maswali mengi. Nini sababu, nini chanzo? Watu hawajapata jibu kamili, nini kinaendelea, au tuseme ndio ule mwisho wa dunia kama ilivyokuwa inazungumzika. Hii hapa ni Alobo Vibe, na leo tunalidadavua kwa ndani kabisa hilo swala uweze kujua nini chanzo, nini kinatokea, nini kina happen, kwa nini watu wanakufa sana kuliko kuzaliwa. Ukizingatia mambele huko, nikisema mambele ni nchi tatu ambayo ni USA. Vifo vimekuwa vingi sana vya ajali, hususan kwa vijana. Sumu zimekuwa ni nyingi sana, ile mkilala mkiamka posti mpya jamaa kashaondoka. Nini kinaendelea hususan nini kwa kabila letu ambalo nikisema kabila letu ni sisi Wabembe, yani hiyo imekuwa ni nyingi sana, watu wanakufa vifo vya ghafla. Tungetaka tujue nini kinaendelea, nini kilichopo nyuma ya pazia ya hili swala. Sawa, leo tumekutana na mshikaji ambaye ametokea huko huko mbele. Sawa. Ila mshikaji kasema kwamba yeye hajapenda kuonekana kwenye kamera, bali tutaongea naye. Utaniona mimi msanuaji tu hapa, utaishi na mimi, sura yangu ndo utaishi nayo hapa, lakini nikuombe tu uzingatie kile ambacho ataongea. Niseme asante kwa wewe ambaye usha subscribe Alobo Vibe TV, na wewe ambaye hujafanya hivyo basi fanya hivyo na turn on notification hapo ili wa kwanza kabisa kupata zote breaking news ambazo zina drop kila leo. Mimi nakusanua. Karibu. Brother, ni aje?
Safi sana.
Kama kawa.
I see niko poa.
Uko poa?
Yeah.
Okay, kwa wale ambao labda hawakujui, kwa sababu sura yako haitaonekana, wangetamani kwa kujua hata kwa majina, unafahamika kama nani?
Oh, mimi nafahamika kwa jina yani nafahamika kwa jina Sumu Baba Lao au Baba Lao.
Sumu.
Yes.
Sumu.
Yeah.
Zinanitisha kusema sumu.
Sumu Baba Lao ndio mimi mwenyewe.
Bana, leo tunaishi na Sumu Baba Lao. Utaweza kumjua ametokea state gani, nini, mambo kama hayo ni mengi sana ambayo tutaongea naye. Brother, tuseme kwanza karibu sana kwenye maya yetu.
Asante sana.
Okay. Cha kwanza tungependa tujue Marekani una muda gani mpaka sasa toka umefika?
Marekani nimeenda yani 2015. Yeah, yani sasa hivi kama ni miaka 9 nafikiria hivi.
Miaka 9.
Yeah.
Unaelekea kubomoa 10.
Yes, yeah, kwa kweli naelekea huko huko.
Miaka 9 umetukumbuka ukaona ni vema nije nione familia.
Yeah, nimekuja kwa kuangalia familia yangu, wasikaji nini, warafiki, ndio maana niko humu Tanzania Nyarugusu.
Okay. Vipi mazingira ulivyoyahati na ulivyoyakuta tofauti kwa wapi?
Utofauti kwa kweli maeneo mengi sana sahau. Sijui kwa kweli, hadi nipelekwe na mtu ambaye alikuwepo mumu. Yaani mwenyeji wa humu ndio ananipeleka. Ila mimi mwenyewe nikitembea napotea.
Unapotea. Okay, sawa. Marekani unapatikana kwenye state gani?
Oh, mimi nipo kwenye state inaitwa North Carolina, Greensboro.
Okay.
Yeah.
Right. Sawa blaza, niseme tu nimeshukuru sana kupata nafasi ya kuwa na wewe hapa kwenye exclusive interview. Tuna maswali ambayo tunajiuliza sana. Maisha ya Marekani yako vipi? Marekani watu wanaishi vipi? Eh? Maana ukitoka hapo ukienda Marekani basi watu wanaanza kukutegemea. Na tunaelewa kwamba ni kwa sababu ya uchumi wako juu au vipi. Sawa? Lifestyle ya kule unavyoielewa kwa muda wa miaka 9 ambao umekaa kule, umeona ni maisha ya aina gani?
Oh, maisha ya Marekani kikweli ni juhudi yako mwenyewe ndio maisha yako. Yeah, hamna kama yani kule kuna maisha ambapo utapewa, hamna. Ila juhudi yako ni maisha yako. Yeah.
Kwa kila kitu unatakiwa upambane wewe kama wewe.
Yani wewe nguvu zako ndio itakuwa maisha yako. Kula kila kitu jilishe mwenyewe. Hivyo.
Hakuna muda wa bata Marekani.
Bata ipo kwa sababu umetafuta. Yeah, umetafuta ndio maana bata ipo. Lakini ndio sana nguvu zako, yani jitihada yako mwenyewe ndio kila kitu ambacho kipo kule Marekani. Kwa sababu ukifanya kazi vizuri, lazima ni weekend lazima utakula bata.
Okay.
Yeah.
Kwa weekend hapo lazima ndio viwanjani kwenda kuruka.
Yes, lazima ule bata juu.
Bata iko expensive sana kama huku.
Ano, ipo kwa sababu za huko zipo na zipo cheap sana.
Okay.
Yeah, kwa sasa kule si madola na huko ni mashilingi, yeah, hivyo.
Okay. Kwa huku ziko cheap, kule ziko expensive.
Ano.
Okay. Watu wana maswali mengi sana kuhusiana na taarifa ambazo zinatokea. Ukizingatia back in the day hapa tumepata taarifa ya ndugu yetu ambaye anafahamika kwamba Madunia Anderson amefukuzwa Marekani kwa kosa la kumbaka binti kwa chini ya miaka 18.
Ni makosa ya aina gani ambayo yanaweza kumpelekea mtu kufukuzwa ndani ya nchi ya Marekani?
Oh, wanasemaga eti Amerika ambayo tunaishi sisi, kikweli mwanafunzi ni kitu ambacho ni chombo ambacho yani hakiguswi na mtu, kwa sababu mwanafunzi akiwa anasoma ukimgusa tu wewe mwenyewe unasema hapa kuna kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo ni be careful, kaa mbali na mwanafunzi, cheza watu wengine ambao wapo nje nje, ila kwa mwanafunzi be careful sana. Yeah.
Kwa hiyo mshikaji amefukuzwa kwa kosa kwa sababu yule alikuwa ni mwanafunzi.
Yes. Yeah, huyu ni mwanafunzi kwa sababu ndio maana amefukuzwa. Lakini angekuwa mtu tofauti, yani yeye haja nanili, ila ametembea na mtu ambaye ipo shuleni, mwanafunzi, serikali bado inamtegemea, bado inamsomesha. Sasa mkuja kutembea naye, hii ni kosa kubwa sana Marekani.
Sawa. Jamani, ile kauli ya miaka 30 sio hapa tu, sio bongo tu. Ukitembea na mwanafunzi 30 jela sio bongo tu, unaambiwa hata USA ukifanya hivyo unafukuzwa kama wewe sio raia kamili wa nchi hiyo. Sawa. Blaza, kumekuwa na maswali mengi sana kwa vifo ambavyo vinatokea Marekani. Hususan mwaka huu tumeweza kupata taarifa nyingi sana za vifo kwa vijana. Na taarifa nyingi zinakuwa ni za ajali na sumu. Kwa nini ambao mnaishi kule, unahisi hizo sumu zinatokana na nini na hizo ajali ni za kawaida au ni vitu ambavyo vinatengenezwa kwenye mazingira mengine huko?
Oh, tuende kwenye ajali kwa sisi yani kwa sisi kama sisi ambaye lakini wa vijana tuko kule, mara nyingi sana ni sisi ambapo yani tuna maybe inatokea kwa sisi wenyewe wenyewe, kwa sababu unakuta wewe unaenda somewhere, sehemu fulani, unaenda kunywa pombe, baadaye unakuja kurudi unaendesha gari, lazima itokee. Ila mara nyingi sana kwa kweli watu ambao tuko nao huku huku hapa hapa nilipo mimi Tanzania Nyarugusu hapa, wengine wanategeza hivi vitu ambavyo vinavyotokea. Yeah.
Kuna vile ambavyo vinatengenezwa na ambavyo vinatokea tu kwa sababu ya ulevi tuseme. Kwa tuseme ulevi inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya watu kupata ajali nyingi kule.
Ulevi ni mojawapo, lakini sio asilimia hata 20, hamna, ni asilimia kama 5 tu, ila asilimia nyingi sana ni huku kwetu ambapo mimi huku napotokea.
Vinatengenezwa.
Yeah, kwa sababu unakuta ni mtu anashauriwa huyo, acha nikupeleke, acha nikubebe mimi mwenyewe nikufikishe nyumbani, anakataa, baadaye mwenyewe anapeleka. Kwa hiyo vitu vingine vinatengenezwa kwa namna fulani, ipitie namna fulani.
Okay.
Yeah.
Right. Da, kumbe ni hatari sana. Na kama mmesha kuligundua hilo kwamba ulevi pia vitu vinatengenezwa kama vile vijana na kama vile watu ambao wameenda kule, mnajikinga vipi na hayo mambo ili kuweza kuepuka? Tuseme kwa upande wako, maana hii ni private. Yaani tuseme kila mtu ana namna ambavyo anaweza kujikinga, lakini nazungumzia wewe kama wewe. Umeshaligundua hilo kwamba watu kuna namna wanatengeneza mazingira, kuna namna wanalewa, sawa, ili nini, na hiyo inakuwa sababu mojawapo ya watu kupata ajali. Wewe kama wewe unajilinda vipi na hizo mambo?
Unajua ni kwa mimi mwenyewe wanasemaga eti yani kujilinda, wewe mwenyewe kujilinde, usitegemee kitu ambacho mwenyewe uko nacho. Yeah, kwa kweli wengi sana wanakuja na vitu ambapo wako navyo, lakini kama umedharau, umesema niko na kitu fulani niko nacho, baadaye umefanya kwa kusudi, lazima vitakuangusha. Ila mimi najilinda kwa sababu najua kufanya kitu ambacho nikisema hacha hicho kitu na kiachaga mimi mwenyewe. Baadaye kama nikifanya hivyo basi na wakubali mambo poa, nasema naacha hicho, baadaye tufanye kitu fulani. Yeah.
Na ukishikwa umelewa, unaendesha gari na wale matrafiki wale, ni hukumu gani au ni adhabu gani ambayo inatokea kwenye serikali ya Marekani?
Mimi kwa kweli sijawahi kushikwa miaka yangu 9 mimi nishakaa Marekani, sijawahi kushikwa.
Ila ushawahi kutembeza gari umelewa?
Yani kila siku. Yes,
Ile haja kushikwa.
kila siku lazima nitembee gari nimelewa, ila sijawahi kushikwa. Ila hukumu ambao unatokea bana kwa mtu ambaye ameshikwa Marekani, anachukuliwa na polisi kwenda kutuliziwa, kwa yani anatulia. Mwisho wa siku wanampima kama amelewa kiasi gani, baadaye hukumu inatokea kupekwa ticket na kufungua license yako itafanya tena kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikifungwa hapo huruhusiwi kuendesha gari, lakini unaweza ukaendeshwa na mtu mwingine.
Hauruhusiwi. Hapo unaonyeshwa vizuri, unaweza kaiba mwenyewe, unasema ule si unajua tena ni wa vijana, acha nifike sokoni hapo, unaweza kaenda, lakini ukishikwa tena adhabu tena inaendelea.
Sasa bwana, endelea. Right. Kuna kitu tunatuwaga tunakisikia kinaitwa green card, watu ambao wanaishi Marekani.
Tungetamani tujue green card ni kitu gani?
Oh, green card ni kitu ambacho ni identity ya mtu.
ID.
ID. So kuna ID, kuna green card, ni tofauti. Ya kupitia green card ni kitu ambacho ni kinasababisha wewe mwenyewe unakuwa kwa wewe ushakuwa mtu wa Marekani. Yaani kuna hiyo green card na kuna kitu ambacho wanasema yani nataka kupata uraia. Kwa hiyo unaweza kupata uraia bila green card. Yeah. Ule green card sasa wewe ni mtu wa humu, lakini unaishi humu na uhuru, lakini kupata sasa ni kupata mimi ni Marekani halisi hadi kupata ile uraia. Yeah.
Right. Sasa brother, tuseme asante kwa time yako na tuseme tu tumeshukuru kwa muda wako. Maybe unaweza kuwa na neno moja la kuweza kuwashauri watu vijana kulingana na mambo ambayo yana happen. Tunajua ni mengi sana ambayo yanatokea tokea huko nyuma. Sawa, maisha nini, ukizingatia hapa jana jana tumepata taarifa za watu wawili wamepewa sumu, wengine wamefukuzwa, ajali zilitokea, ndugu yetu Pepsi akafa. Maybe unaweza kuwa na ushauri kwa vijana wenzako kulingana na mambo yote ambayo yanatokea.
Kwa kweli kwa sisi wa vijana, ndugu yangu wa vijana wote ambao wanaishi yani nchi ya Marekani, kikweli lazima sisi tujiangalie nini ambacho kinaendelea. Kwa sababu ukikaa kimya kimya lazima kwa kweli kama jinsi tunavyoenda enda hivyo hivyo tu, mtu anatoka, mtu anatoka, mtu anatoka. Kwa hiyo inabidi kwa kweli tu tujiangalie. So una kasoro gani? Kama una kasoro basi inabidi wewe mwenyewe ujipambane nayo, umalize nayo. Na kujilinda vizuri wewe mwenyewe. Panga mwili wako vizuri, kama Marekani uko na uhuru, usina tatizo la mtu yeyote yule. Kama hujapanga mwili wako vizuri, njoo Afrika uje ujipange vizuri.
Ili ndio uende sasa.
Hivyo sasa.
Okay, labda tumalizie sasa kwa hili hapa, hii mshikaji ambaye huyu Anderson, huyu mshikaji ambaye amefukuzwa. Sawa? Watu wengi wamekuwa wanajiuliza sana kuhusiana na kufukuzwa kwake. Kule tunajua kuna ule muungano wa wanaita M Ababondo. Sawa? Hawakuweza kuwafanya process zote zile ili kuweza kumfanya mshikaji asirudi Afrika.
Hii ipo kwa yani kwa kweli hiyo ipo kwenye mikono ya serikali.
Iko juu ya uwezo wao.
Iko juu tena ya uwezo tu kweli, yani hiyo haipingiki. Kwa sababu wakiamua kama wewe ni mtu wa kuenda Afrika, kikweli unaenda. Yani at least huyu mtu ambaye umezaliwa Tanzania, wakose vitambulisho vyako, lakini wakipata vitambulisho vyako, kama wewe programu yako kwenda Afrika, unakuja Afrika. Yani hiyo sio kama ni unaweka pesa, huko hakuna pesa za kuweka. Ila tu kama ukifanya kosa ambaye ipo kwa wewe kurudi, kikweli utarudi. Ila kosa ambaye watu wanarudi ni ile kosa ya kuchezea watoto wanafunzi. Kuchezea yani ile yani kufanya kosa ambaye lakini ipo chini ya yani like mfano unaambia kwanza wewe usipige mwanamke wako, baada sasa unampiga tena yani tena unamweka nje, watu wanaona. Hapo kweli ni kosa kubwa. Kwa hiyo ni kosa zote ambapo sisi tumwambia kwa kweli usifanye hichi na hichi na hichi, inabidi usifanye.
Kwa Marekani sheria ni sana.
Sheria ipo kwenye mkondo wa serikali sana sana. Inabidi ukizingatia sheria zote kikweli utaishi vizuri.
Na ukifukuzwa Marekani umekuja Afrika. Mfano ulikuwa unafanya kazi kwenye akaunti yako kuna pesa. Ile pesa wako unapewa au inabaki kama serikali inataifisha ile hela?
Yaani ukifukuzwa ukija na nani huko wewe umefika Afrika, unakuja na kiatu chako na nguo yako moja tu ambayo unakuja nayo huko. Pesa zote zinabakia kula. Yaani hata kama nani vyote vinablokiwa vyote.
Yaani kila kitu kinabaki kwenye serikali.
Kila kitu kinabakia kwenye serikali.
Okay.
Maybe yule ambaye mfano ukiwa umeoa, maybe mume wako mwenyewe au mke wako au nani yako aende kuzitoa kabla wewe kutolewa eti kama hii adhabu yako ni kwenda Afrika, zitolewe kwenye akaunti yako. Lakini kama zikuwa kule zimeblokiwa na zitaisha hivyo hivyo.
Da, kumbe ni hatari kinoma noma. Kwa hiyo mshikaji akija Afrika hana tena ruksa ya kuweza kuingia Marekani.
Yaani hapo ni vigumu, yani hapo maybe aende nchi nyingine, ila Marekani X hawezi kwenda.
Hawezi kuingia. Asante sana mzee.
Nashukuru sana.
Alright, ulikuwa nami Msanuaji na nahisi umeweza kusikia kile ambacho kaka mkubwa Sumu ameweza kukiongea kufuatana na lifestyle ya Marekani. Marekani ukikosea mzee na ukipewa adhabu ya kurudi Afrika, umerudi hivyo na huwezi kurudi tena Kule, kwa sababu kuna fingerprint zako, kuna vitu vyako vishabaki kule vinaonyesha kwamba wewe uliwahi kufika hapo na ukafanya uhalifu. Bana, hii hapa ni Alobo Vibes TV na mimi ni msanuaji, nimekusanua kile ambacho kilikuwa nyuma pazia. Ajali nyingi zinatokea kwa sababu ya kutengenezwa mambo ya kishirikina, pia walevi. Ulevi unasumbua sana. Na mambo ya sumu ni hizo tu mambo tu ya watu kuoneana wivu, unakiliana. Kwa mimi nikuombe tu uweze kuzingatia kile ambacho kimezungumzika hapa. Mimi ni msanuaji. Hashtag nene behind the camera 121 cha upole. Amehusika kukuletea hili hapa. Nikuombe tu kaka mtu na kumbatia fahari yako. Bye bye.